Karibu tena mtazamaji. Timu ya taifa ya mbio za nyika imewasili nyumbani Jumatatu alasiri baada ya kumaliza nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya dunia ya mbio za nyika mjini Belgrade nchini Serbia. Kenya ilimaliza na jumla ya medali 6 za dhahabu. Dhahabu ya kwanza ilitoka kwake Samuel Kibathi katika mbio za wanaume chini ya miaka 20. Dhahabu ya pili ilikuwa ya timu ya wanariadha wote walioshiriki mbio hizo za wanaume wasiozidi miaka 20 waliozoa pointi 15, pointi 6 mbele ya Ethiopia katika nafasi ya pili. Na timu ya mchanganyiko wa wanaume na wanawake pia ilishinda dhahabu baada ya kumaliza sekunde 28 mbele ya Ethiopia. Timu za wanaume na wanawake pia zilishinda dhahabu, wanaume na pointi 19 na wanawake na pointi 11. Dhahabu ya sita ilikuwa ya Beatrice Chebet aliyehifadhi dhahabu.
Defend title yako is not something easy. Alafu na pia tulienda tukiwa team yenye ilikuwa strong. Mliona tulikimbia mpaka the last minute tukiwa na group ya Kenya competing with Agnes, Lilian, Margaret and Anyango. Ilikuwa competition yenye ilikuwa strong sana, but ile focus na determination yenye mtu ako nayo na kuvumilia tu kwa championship ilinifanya nime win.
This is the time that they have arrived home, and we want to welcome them home, having come number one in the overall, 6 gold medals. So last year they were number one overall. This year they are number one overall. So surely we have got every reason to tell them congratulations, to tell them welcome back home, and to maintain that in the future. Because immediately after this, we are now preparing for what is coming next. And I think Paul Tergat has talked about the Olympics in Paris, which is only